Mafwele jina lake kabisa naitwa Jackson. Jackson Mafwele amezaliwa tarehe 23 mwezi wa 7 1974. Ndio mwaka aliozaliwa. Nitapostia vitu vyake vyote hapo, mtaona jina la mama yake, jina la namba yake ya simu na everything. Nitawapostia hapo. Huyu jangili, jangilizi, liuaji, yani limesha kunywa damu mpaka za mbwa. Mafwele, kisa vyeo, kisa kupata pesa. Mafwele ndugu yangu, familia yako iko hapo South Africa, itaanzwa familia yako South Africa, itakuja familia yako yote hapo, utakuja tafata wewe. Si unakaa hapo Mikocheni, unatokaga Mikocheni unaendaga wapi tena? Mbezi, unabadilishaga. No, Mikocheni halafu wapi? Masaki. Mikocheni, Masaki, mara wapi? Nyumba zako zote nitaziposti very soon.
Jana alikuwa anaongea mipango sana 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 jinsi ya kuwakamata viongozi wa Chadema. Mafwele jana ndio alikuwa kwenye kikao hicho na wenzake kwenye simu anaongea ongea kuhusu jinsi ya kuwakamata Chadema tarehe 25. Viongozi karibia wote wa Chadema. Niliwapost hapo, Mrema yupo, Heche, nani nani, niliwapost, ndio post tena leo. Yes. Lakini msisahau kuendelea kunifollow na kuendelea kufuatilia mambo ya kuhusu serikali na mipango yao na mambo yao uhalifu na kila kitu. Nitakuwa nawekea hapo kila kinachoendelea ndani ya Mafwele, ndani ya Paul Makonda na Samia pamoja na Kikwete. Nawapendeni sana. Stay tuned. Yes, mimi ndo Rachel Dangwa mwenyewe. Kiboko yao wanashinda kwenye akaunti zangu, wanalia, wanatoa macho kama vimburu. Na muda usio mrefu sana nitakuja ni posti nyumba za Mafwele zote anaokaa Mikocheni na hizo pewa za Abdul, alizopewa na Abdul. Napendeni sana wote na namba zao za simu nitazipost kwa sababu hawa ni wahalifu namba 1 wa Tanzania. Akiwepo Samia, Kikwete, Abdul, Mafwele, David huyo ambaye ni alikuja kuongea ongea kwenye vyombo vya habari kutishatisha watu. Msitishike, hao ni cha mtoto, sisi ni wananchi, ndio kiboko yao. Tanzania kwanza. Asanteni.
Ani walioenda kumkamata Polepole ni mapolisi 10. Katika hao mapolisi 10, juzi Abduli katoa milioni 50, milioni 50 kampa Mafwele awape polisi hao asante waliofanya kazi vizuri kumkamata Polepole. Polepole ametolewa pale, wanasindikiza huo msafara kama saa 7 na kitu, saa 7 kama dakika 2 usiku. Anayejua Mafwele, Muliro wanajua alipo na alikowekwa Polepole ni Kigamboni, palalindwa na polisi, sio hao polisi wa kawaida. Nitaangalia kwa sababu nilikuwa naandika kila kitu. Wanamsubiri Samia aje aongee nao, atoe tamko. Na birthday ya Kikwete, Polepole amepelekewa keki, anaambiwa kula ni birthday ya bwana wako ambaye ulikuwa unamtukana kwamba atauliwa. Bwana wako ni birthday yako, kula keki hii ya mwisho. Anabonda bonda. Polepole ameumizwa kichwani, amefungwa usoni na nani meusi. Chumba alichokaa ni giza tupu, hawezi kuona, yani huwezi kuona chochote, ni giza, hajui aliko yuko sehemu gani. Mnachonielewa? Kinachosababisha nani Polepole asiuliwe, kaka yake alisema Polepole ana nini? Ana nini amemeza, sijui ana kitu gani amemeza, kama kumeza au amewekewa mwilini chip. Daktari wa Abduli, madaktari wa Abduli mtoto wa Samia wameenda kule kwa Polepole kumfunga hilo bandage la kichwani, na wakawa wanamuuliza wanataka hiyo chip, kwa sababu hiyo chip anayojua alionayo Polepole, wakisema amua hata mtupe baharini watajua yuko wapi. Kwa hiyo Polepole akisema tu hiyo chip yuko wapi, amekwisha. Ama kitu kingine kinachowezekana sana, Polepole inawezekana atamtoa pale, lakini wana asilimia kubwa sana, asilimia 70-80 ni tamko kutoka kwa Samia.
Samia akitoa tu tamko, Polepole anauliwa. Na kitu kingine ambacho nimeambiwa ni kwamba Samia, no, hilo jengo ambalo amewekwa Polepole ni jengo lilijengwa na Paul Makonda. Paul Makonda ndiye aliyejenga hilo jengo. Paul Makonda anajua fika alipo Polepole. Hata Mdude, wanasema Mdude inawezekana asilimia kubwa sana yuko kule, kwa sababu ndiko naoweka. Wanasema kuna Mdude alikamatwa sido nani, nimeandika kila kitu kwa naongea naandika. Kwa hiyo ambacho ningeomba sana ni, kuna watu nimeomba waje DM na hiyo nyumba, hiyo sehemu ambapo amepelekwa, kuna sehemu kipindi kile alitekwa Roma, alipelekwa Kigamboni Roma, Roma Katoliki alikotekwa ndiko alipelekwa Polepole. Hilo jengo ndio linapelekwa kila mtu anayetekwa. Ngoja nije na nani nyingine, video nyingine. Nikwambie Samia, ngoja nikuibie siri ndugu yangu, mwachie Polepole. Una habari ndugu yangu kama unauliwa? Una habari kama unauliwa na hao hao watu baada ya kuapishwa? Unajua kama unauliwa baada ya kuapishwa ili Chimbi ndo awe rais? Unalijua hilo? Baada ya kuapishwa wewe, nakwambia nina asilimia 1000 ambazo nimepewa ni taarifa. Baada ya wewe kuapishwa, na nimeambiwa hii taarifa ikitoka, sababu iko kwenye chimbo. Iko ni kwenye chimbo. Baada ya Samia kuapishwa, ndugu yangu unauliwa. Na ukisha uliwa, Machimbi huyo ndiye anachukua kiti. Sasa ndo watoto wako waona balaa zote zote unazozifanya, ndio tutakapolijua jiji la Afrika. Wamesema wamechoka, hawakutaki hata kusikia. Hao hao unaokula nao Samia, unaokoroga nao, hao hao ndo wanakumaliza. Hiyo hiyo meza, wasimamizi wako hapo nyuma, watu wako hapo nyuma, unaowaita hapo nyuma, Ikulu wote unaokula nao. Ndugu yangu, ukiapishwa tu ndugu, hutamaliza hata mwezi. Humalizi hata mwezi. Samia, nimeongea hivyo ili ujirekebishe. Na nimekwambia, nimeambiwa niongee kwa sababu ni kitu ambacho kiko deep. Na mtu ambaye anaongea nao ni wale ambao wako Mafere hapa, mtu yuko hapa. Mafere hapa, mtu yuko hapa. Muliro yuko hapa. Ya usalama. Idara ya usalama ndio inalinda hiyo sehemu. Idara ya usalama. Walipompeleka Polepole, wale hawakuruhusiwa kufika kule, wanafika sehemu hiyo wanaambia nyewe mnarudi. Akamchukua nani? Mwafere. Mwafere ndio aliwaambia jamani rudini. Mulilo walikuwa naye na Mwafere. Hiyo sehemu inalindwa na usalama. Usalama wa taifa ndio inalinda hiyo sehemu. Wale wa usalama wa taifa ndio wanalinda hiyo sehemu. Sasa ngojeni niwaambieni ndugu zanguni wa Tanzania, kwa staili hizi nimeambiwa na mtu mmojawapo aliyekuwa kwenye hilo grupu, polisi aliyekuwepo kwenye hilo grupu, walikuwepo wapo 10. Walikuwepo wapo 10. Abdul, kwa nini Abdul hajaenda kwenye sherehe ya nani? Ya basi ya Kikwete? Kikwete mwenyewe anajua hiyo sehemu, kila kitu anajua. Abdul ametuma mwakilishi, hajaenda. Sisi Tanzania wamefanya utekaji kama kwao ni fashion. Tuwapinge kwa nguvu zote na free Polepole, mumwachie haraka sana iwezekanavyo. Polisi nyewe ndio mmemteka, mkimbie kute mjivurugue vyovyote vile. Sasa hivi nimejitoa fahamu, hata mtaki kufuatilia chochote kile. Mrudisheni Polepole akiwa hai. Mmemkuta ndani mwake amekaa ametulia, mmemfuata mle, mmempiga, mmemtoboa, mnakojua mmemtoboa nyie. Mumrudishe akiwa hai. Ninasema mimi tena kama nilichodangwa, mumrudishe Mheshimiwa Polepole akiwa hai. Nyie polisi mtandao wakina Kikwete, polisi nyie ndio mnahusika kumchukua Polepole. Nyie ndio suspect namba 1 kabisa, mmemchukua Polepole. Na mnajua kabisa Kikwete wewe ndio namba 1, Samia. Mnajua mliko mweka. Haraka sana. Mumwachie free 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 Polepole. Mumwachie haraka sana kenge nyewe usiku maanina. Media zote, Miliwad, Miliwayo na media zingine zote. Tumeshapewa siri jinsi ambavyo serikali ndo
Wanasimamia, wanampa hela nyingi sana Millard na hizi nani zingine zingine ambazo hazisemi chochote kuhusu matukio yanayokuwa yanatokea. Amepotea Polepole, ni mtu ambaye alikuwa serikalini na anajua majanga yao yote. Umeona kuna kitu chochote amepost Millard kuongea kwamba Polepole jamani amepotea, taharuki something? Hizo media zote ambazo hazifanyi vitu vya namna hiyo, tafadhalini wa Tanzania, tafadhalini sana, haina haja ya kwenda kuview au kucomment ama kulike. Acheni wakalaika wao serikali na polisi. Akalaiki Samia, akalaiki Kikwete, akalaiki hao wao ndio akalaiki wakina Muliro ndio akalaiki. Wananchi ambao mna uchungu sana, mna uchungu sana, acheni kwenda kuangalia vitu wanavyovifanya. Wameposti kitu gani, kitu gani, achaneni nao. Na baadhi humo kuna hizi nani za mtandaoni, TV za mtandaoni, ambao media za mtandaoni ambazo hazisupport chochote kile zikawa karibu na wananchi. Achaneni kuwasapoti hata kidogo. Acheni kuview, acheni kucomment, acheni kufanya chochote. Nendeni kwenye peji mnazoona hizi ndio zinapambania taifa. Especially mimi napambania sana. Sana sana sana. Sana. And I'm ready kwa chochote kile. Najua hawana kitu chochote cha kunifanya. Chochote hawana. Jeuri hawana. Si Kikwete, si Samia, si mbwa takataka gani, no. Hawana. Waje Japani na wasubiri. Waje Japani na wasubiri mbwa kabisa hao. Ambacho naweza nikasema ni kwamba mtu support sisi ambao tuna chungu. Mimi jana sijalala mpaka mkiangalia video za leo zote, yani pressure yangu iko vibaya sana, siko vizuri hata kidogo. Hata kidogo. Hata kidogo. Sisi ndio watu wa kusupport. Mimi Mange na Mheshimiwa Polepole na kuna huyu anaitwa Lulu kama sikosei. Tafadhalini sana. Na huyu nani, wapo wengi wengi tu, baadhi baadhi. Roma Catholic. Tafadhalini sana. Msapoti sana. Mtusapoti sana sana sana. Kwa moyo wenu wote, mtufollow kwa wingi sana. Mje mtusikize tunaongea mambo ya jamii. Mimi nina event wiki hii Jumapili. Tuna event kubwa tu. Yaani nimepata pressure sijui inakuwaje yani. Sija post mambo ya event itakazoenda kuimba. Nimekuwa na wananchi muda wote, tafadhalini sana. Mjaribu mimi akaunti zangu zimefutwa sana huko. Samia anajua amezifanya nini. TikTok karibia zote. Hapa Instagram nimeshafutiwa nani Instagram zangu karibia 35, 36 sasa hivi. Kwa hiyo mnakuwa mnanifind niko wapi na mnakuja mnasikiza naongea nini. Anayetaka lakini asiyetaka tu anakaa kushoto, mna shida. Napendeni sana sana sana. Tanzania kwanza. Lakini hatuna imani na serikali wala polisi. Tunaomba jeshi la wananchi muingilie kati tafadhalini sana.
Alafu anakuja msenge mmoja sio dinda, anakuambia eti Samia amefanya vitu vikubwa kuliko baba wa taifa. Kuna msenge aliyekuja siye dinda, mnakumbuka? Mimi nashangaa Samia amefanya vitu vikubwa kuliko hata huyo baba wa taifa, baba wa taifa ambaye amepigana na hawa wanajeshi wetu. Mpaka leo taifa tunaongea lugha hii moja. Hakuna cha Mchaga, hakuna cha Muha, hakuna cha Mhaya, hakuna Msukuma, hakuna mnini, hakuna mnini. Halafu leo mtu ametoka Zanzibar. Zanzibar amevuka maji kaja kutupanda kichwani. Anatumia anatukojolea. Samia we nani? We mbwa nani takataka mara mbovu? Kumanyoko we nani kumakunuka wewe? Mume wangu kashasema captain kwamba wewe ni maiti unasuguliwa kusuguliwa. Naomba jamani leo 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 mkamkamate. Leo leo. Metoa siri mapema ndugu zangu. Yaani huyu alikuwa ni wa kukamata, halafu ni wakuja kutangaza kwenye kadamnasi kwamba tunaomba, tunaitisha nini? Vyombo vya habari. Mnakuja kututolea kwamba jamani Samia yuko chini ya ulinzi, Kikwete yuko. Yaani jamani mlikuwa mmefanya bonge. Yaani bonge la kupindua nchi, yani bonge la kupindua nchi bila kumwaga damu ya mtu wa design yoyote. Hawa ndio walikuwa na mwaga, hawa ndio walikuwa wanaenda kumwaga damu za Watanzania wote waliowaua wote. Nasema kama mke wa captain. Nasema kama